Lakini wakati huu ukiwa katika hii nyumba ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe, una nabii wako hapa. Haleluya! Kwa hivyo hata ukikosa ufanisi, unaenda unamuuliza, mtumishi wa Mungu, kwa nini maisha yangu inaenda hivi? Haleluya! Sababu hata wakati wa Mungu, wakati wa nabii wa zamani, watu walikuwa wanatumwa kwa hawa waonaji, hawa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa manabii wa Mungu walikuwa na jawabu yao, lakini tukasema ya kwamba shida ile iko siku hizi, bado unawacha mtumishi wa Mungu katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe bado unasema tu yeye ndiye mchungaji wako. Haleluya. Lakini unaenda kutafuta manabii wengine huko. Bwana Yesu asifiwe. Utafanikiwaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasadiki mtumishi wa Mungu yule uko naye, kwa hakika utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, sijui wakati mwingine watu wanakosa kuamini Mungu namna gani. Na ninawaambia wakati nilikuja kwa hili kanisa, sitaki kushinda nikirudia rudia, lakini nilikuja nikastiki kwa hii nyumba ya Mungu, sababu nilisikia nikaangalia na nikajionea, nikakaa mwaka mzima. Haleluya, katika hii madhabahu, na nikasikia hii madhabahu inanena Mungu na ina ufanisi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua nitaenda mbali. Haleluya. Sitaki kumwambia maneno mengi, lakini wacha nikwambie kwamba nimefanikiwa kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliamini, na hata ukiniambia kuna watu wengine wanaombeana huko, siwezi enda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kile unakosa ni imani. Wewe ukikosa imani hapa, wewe unaenda kutafuta watu wengine, lakini hakuna kitu kingine unakosa, ni imani na kuamini mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wengi nilikuta hata kwa hili kanisa na wengine najua walienda. Haleluya. Lakini watu wengi ni kukosa kuelewa hata watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiangalia mtumishi wa Mungu ule tunakuaga naye, niligundua kitu ya kwanza, yeye anakuaga na ako na kipawa ya walimu. Bwana Yesu asifiwe. Ako na kipawa ya uinjilisti. Haleluya. Haleluya. Na ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu kama unajua watu kama Paulo walikuwa na vipawa kama 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wakati unakuta mtumishi wa Mungu unamfikiria kila wakati ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine utakutana naye akiwa mwinjilisti. Na lugha ya mwinjilisti wakati mwingine inakuwa hata ni ya ukali. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ukiangalia kama kanisa la Wagalatia, mtu kama Paulo alikuwa anaambia watu namna gani? Mumerogwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuja kwa mchungaji akuulize, kwani wewe umerogwa? Ni mwinjilisti, utarudi kwa hii kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kusema amekutukana nini, aliniambia nimerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni sababu mtu akiwa na hizo vipawa zinatumika wakati mwingine, na shetani anaweza take advantage kukutana naye akiwa nini? Mwinjilisti. Lakini kuna wakati mwingine utamkuta roho yake iko kwa ile uchungaji, na hawezi ondoa, sababu tulisoma tukaona kwamba vipawa vya Roho Mtakatifu anapeana yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikamwambia hata yule haoni kama ako na kazi kubwa katika nyumba ya Bwana, ajue kuna vipawa nyingi sana. Haleluya. Kuna vipawa za Roho Mtakatifu hizo, na kuna vipawa vingine zinaongezewa za neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuelewe watumishi wa Mungu, hata wale tuko na wao katika nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukisikia mtu akikwambia huko kukwambia Reverend Kamau ana kazi mbaya, aliniambia hivi, unamuelewa ya kwamba yeye unaweza kumkuta akiwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimeshamkuta namna hiyo na lugha ya uinjilisti, nimeshamkuta na roho ya uchungaji au uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na mnasikiaga hata tukiwa hapa mara nyingi vile anatufunza. Haleluya. Kwa hivyo sasa lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mitume utakuta kwingine Paulo alikuwa anaambia watu, hata mimi nikiondoka ninajua huku kutakuja maumbwa mwitu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si ni maandiko? Yeye alikuwa anaongea, na huku kwingine unasikia anaambia watu na msitutukane. Haleluya. Lakini si huko alikuwa anasema nini? Kuna maumbo watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuelewe hata watumishi wa Mungu wale tuko naye. Bwana Yesu asifiwe, ili tuwaheshimu, sababu kuna watu wengine hawatakaki kuelewa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ili tupate nafasi hata ya kuwaelewa na kuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma ya kwamba mtu kama Daudi, mtu alikuwa ameteswa sana na Sauli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliteswa sana, lakini alijaribu kabisa ili usiwe na siku moja ataguza hiyo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma tukasikia ya kwamba Daudi vile aliona aliteswa sana na Sauli na alikuwa na watu walikuwa wanamkaribia wanamwambia waue Sauli, hata wakati alikuwa anapata nafasi aliwaambia kuna mambo ya tatu itakuja kutokea, aidha huyu Sauli atakufia vitani au huyu Sauli Mungu mwenyewe atamuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna jambo lingine la tatu alikuwa ameambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbuka niko kwa nikiendelea. Haleluya. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba mafuta ni kitu inafaa kuheshimiwa sana. Haleluya. Hata ukisikia watu wakiongea juu ya watumishi wa Mungu, kitu ya kwanza jiepushe naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisoma tukasoma juu ya Musa. Haleluya. Tusome Numbers 12.
Kitabu cha Hesabu 12.
12 mwanzo hapo.
Tuanzie hapo kwanza. Miriamu na Aroni walianza kuzungumza dhidi ya Mose kwa sababu ya mke wake Mkushi, kwa kuwa alikuwa ameoa Mkushi. Waliuliza, je, Bwana amesema kupitia Mose peke yake? Je, hajasema kutupitia sisi pia? Bwana akasikia hili. Basi Mose alikuwa mtu mnyenyekevu sana, mnyenyekevu kuliko mtu mwingine yoyote katika uso wa dunia. Ghafla Bwana akawaambia Mose, Aroni na Miriamu, njooni katika hema la mkutano ninyi nyote watatu. Kwa hiyo wote watatu wakaenda. Kisha Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama kwenye ingilio la hema, akawaita Aroni na Miriamu wakati wote wawili waliposogea mbele. Bwana akasema, sikilizeni maneno yangu. Akiwapo nabii wa Bwana miongoni mwenu, nitajifunua kwake kwa maono, nitanena naye katika ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Mose. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena naye uso kwa uso, waziwazi, wala si kwa mafumbo. Yeye ataona umbo la Bwana. Kwa nini basi ninyi hamkuogopa kuzungumza kinyume cha mtumishi wangu Mose? Hasira ya Bwana ikawaka dhidi yao, akawaacha. Wakati hilo wingu lilipoinuka kutoka juu ya hema, Miriamu akawa tayari ana ukoma mweupe kama theluji. Aroni akamgeukia akaona ana ukoma, akamwambia Mose, tafadhali bwana wangu, usituhesabu dhambi hili ambayo tumeifanya kwa upumbavu. Usimwache awe kama mtoto mchanga aliyezaliwa akiwa mfu, ambaye nusu ya mwili wake imeharibika hapo atokapo katika fugo la mama yake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki tusome sana, nataka mtu aende ajisomee. Haleluya. Lakini nataka tuelewe kitu kimoja. Huyu ni wakati Miriam walikuwa wamemuinukia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hiyo safari ya wana wa Israeli ilikatizwa siku 7. Haleluya. Haleluya. Sababu Miriam aligojewa hadi hizo siku akapona. Haleluya. Sababu Musa alimtetea. Haleluya. Sababu Mungu alikasirika sana. Unajua Musa alikuwa mtu very humble. Kwa hivyo Musa pengine hata wakati walimuinukia hakushindania na wao, lakini ilimkasirisha Musa, sababu Mungu akikumbuka huyu ndiye anaongoza hawa watu wanaenda Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke hata Harun kile Fanya asipatwe na ukoma ni sababu yeye ndiye alikuwa hata msaidizi wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni kitu kinaitwa kuinukia nini? Mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba inakuwaga ni ghadhabu kwa Mungu wakati unainukia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Au kuongea vibaya juu yao. Haleluya. Sababu Mungu ndiye hao watu ndiye anatumia wakati huo. Haleluya. Utakuta wengine siku zingine. Haleluya. Lakini yeye ndiye anadiru nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anadiru nao. Haleluya. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba watumishi wa Mungu ni watumishi wa Mungu, tuwaheshimu. Haleluya. Na tukaongea tukasema ya kwamba kile tunafaa sana ni kuwasupport. Haleluya. Tukasoma maandiko yako katika kitabu cha Exodus 17:12. Nataka tuende haraka hapo sababu najua tulipitia, lakini kwa sababu ya wale hawakuwa, ili waelewe tulikuwa tumesoma soma hapo, mtu aende ajisomee. Haleluya. Tukasoma 17:12.
Kutoka 17 mstari wa 12. Mikono ya Mose ilipochoka, wakachukua jiwe na kumpa alikalie. Haruni na Huri wakaishikilia juu mikono ya Mose, mmoja upande huu na mwingine upande huu, wakaitegemeza mikono yake, ikabaki imeinuliwa mpaka jua lilipozama. Kwa hiyo Yoshua akalishinda jeshi la Waamaleki kwa upanga. Kisha Bwana akamwambia Mose, andika mambo haya katika kitabu ili yakumbukwe na uhakikishe kwamba Yoshua amesikia, kwa sababu nitafuta kabisa kumbukumbu la Amaleki chini ya mbingu. Mose akajenga madhabahu na kuliita Yehova Nisi, yaani Bwana ni bendera yangu. Mose akasema, kwa maana mikono iliinuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Bwana, Bwana atakuwa na vita dhidi ya Waamaleki kutoka kizazi hata kizazi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewa hiyo maandiko, hata hiyo maandiko tulisoma tukaona ya kwamba huu ni wakati wa kulikuwa na vita kati ya Waamaleki na wana wa Israeli. Haleluya. Na Musa ndiye alikuwa anaongoza kikosi. Haleluya. Lakini